Na tukio lilitokea Septemba 8 mwaka huu. Kwa hiyo uchunguzi ulifanyika na huyu kijana alitoweka akiwa na pikipiki namba MC 426 EFV. Baada ya uchunguzi na ufuatiliaji kuendelea kufanyika, mnamo tarehe 29 mwezi huu wa 9 mwaka huu, watuhumiwa wote hao wanne waliweza kukamatwa na baada ya kufanyiwa mahojiano waliweza kwenda kuonyesha sehemu ambako waliutupa ule mwili katika pori la akiba la Kilombero, kata ya Minepa, wilaya ya Ulanga, mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo mwili ule ulifanyiwa taratibu za kiuchunguzi na utambuzi ambao kimsingi ukishakamilika tutakwenda kwenye hatua nyingine ya kisheria zaidi. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kwa kipindi cha mwezi huu wa 9 limepata mafanikio makubwa. Kama mtakumbuka, kuna vikao vya mahakama kuu vilikuwa vikiendeshwa eneo la Ifakara na hapa mahakama kuu ya hapa kanda ya Morogoro. Katika vikao hivyo jumla ya watuhumiwa 8 au walihukumiwa vifungo vya kunyongwa mpaka kufa, lakini watuhumiwa 5 wenyewe walihukumiwa vifungo vya miaka 30, kati ya miaka 30 na 25 kulingana na makosa ambayo wameshtakiwa nayo. Wengi washtakiwa walikuwa na makosa ya mauaji ya kukusudia, lakini wale vifungo vya miaka ilikuwa ni mauaji pamoja na makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha na ulawiti au kubaka. Kwa hiyo waliohukumiwa ni Masele Machibya na Fatuma Sambe. Hao wenyewe wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kuwa wamemuua, wamepatikana na hatia ya kumuua Ndama Hasani Nkema. Aidha, Maele Atanasi Holo na Holo Julia Ngwangu wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya Charles Magashi ambaye yalitokea huko maeneo ya Ifakara. Pia Matokeo Anselm Mboya na Albertus Lipongo wenyewe wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya Jafari Sefu. Huyu alikuwa dereva wa bodaboda, walimnyang'anya pikipiki na wakamuua. Kwa baadaye walikamatwa na wamehukumiwa sasa na mahakama kuu kunyongwa hadi kufa. Aidha, Jackson Ngoko naye amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji ya Mboka Mwisubilege, hii nayo ilitokea maeneo ya Ifakara Kilombero. Aidha, vikao vingine vya mahakama mkoani Morogoro vimewakuta na hatia wa kuhukumu Baraka Jeremia ambaye amehukumiwa naye kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji Isa Mohamed, Ngemerage Salumu Haji Rashidi na Athmani Peter nao wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Andrea John amehukumiwa miaka 30 jela kwa kosa la kulawiti. Hapa mwathirika jina lake tunalihifadhi kutokana na asili ya tukio lenyewe. Aidha, Emmanuel Charles Malupelupe huyu amehukumiwa kifungo cha miaka 30 kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Hawa ni miongoni mwa wale vishangu ambao walikuwa wanasumbua kwenye mji huu wa Morogoro. Kwa hiyo apatikana na hatia akawa amehukumiwa. Pia Franco Michael Msiru naye amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi kwa maana ya vishangu. Peter Ngoko huyu amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kutokana na mauaji aliyokuwa ameyafanya. Aidha, Steven Simon amehukumiwa miaka 25 jela. Yeye huyu alipatikana na hatia ya kuua bila kukusudia baada ya mahakama kuwa imesikiliza ushahidi wao. Kwa hiyo nipende tu kutoa wito kwa wananchi hasa kwenye swala ya utapeli haya. Kufanya wachukue tahadhari wakati wa kufanya usajili, na wanapofanya usajili wafanye kwa watu ambao wanajulikana kuwa wana utambulisho maalum, na wanapokutana nao waweze hata kuuliza vitambulisho vyao, sababu tumeona baadhi ya vitambulisho vya NIDA vinatumiwa vibaya na hao wasajili wa laini kuzalisha vitambulisho ambavyo vinatumika kwenye utapeli, na wakati wa upelelezi au uchunguzi wetu na wenyewe tunawahusisha na yale matukio mpaka pale ushahidi unapokuja kuonyesha vinginevyo. Tunawaomba wasitoe ovyo vitambulisho vyao vya NIDA au simu zao kwa watu, maana kuna watu ambao wanasema wanawekea app zile zenye 5G au 4G kusudi kukuza level ya mawasiliano, lakini kumbe wanatumika kuweza kupakua zile nywila zao na kuzitumia kwenye kufanya utapeli. Lakini pia tunawaasa wananchi watafute njia halali za kupata riziki, sababu wengi unaona waliofungwa hapa wengi wanafanya uporaji kwa maana ya vishangu, na bahati mbaya sasa au mkondo wa sheria umeweza kuwahukumu kama ambavyo nimeainisha hapo juu. Lakini ni jeshi la polisi pia kwa siku ya tarehe 11 tunalo jambo letu, kwa maana kwamba tuna kampeni ya kumtetea mtoto wa kike na watoto wadogo. Tunalo hii kampeni ya tuambie kabla hawajaharibiwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote kwenye viwanja vya Field Force mkoa wa Morogoro. Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kighoma Malima anatarajiwa kuwa mgeni rasmi